Wewe nani?
Jina langu naitwa Fatma na nimetoka katika koo ya Subiani. Mimi sio binadamu wa kawaida na nimekuja kwa lengo la kukupa onyo wewe pamoja na wenzako, muachane na matendo machafu mnayoyafanya ya kuwaua watu na kuwatesa watu wasiokuwa na hatia. Endapo mtaendelea na endapo mtakuwa wakaidi, adhabu kali itakuwa dhidi yenu, na adhabu yenu tutawapa sisi majini.
Habari yako?
Salama. Namuulizia yule anayekaa humu ndani, yuko wapi?
Huyu ametoka muda mrefu sana hayupo.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni jirani yake nakaa pale.
Sawa. Utakapomuona amerudi, mpe taarifa zangu na umwambie hivi, Champo alikuja hapa, yaani yule ambaye aliyemuulia mdogo wake, na umwambie tena kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Nitamuua tena kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Mwambie hivyo kokote nitakapomuona, ama zake ama zangu. Sikiliza njiwa, peleka salamu.
Lakini kakaangu, nilikuwa naomba nikupe ushauri. Huyu mtu unayemtafuta ni hatari sana. Hapa mtaani kote anaogopeka. Atakufanya kitu kibaya. Atakufanya kama alivyomfanya mdogo wako. Hata mimi mwenyewe ananitaka kimahusiano, lakini mimi simtaki. Analazimisha kutumia uchawi wake. Kwa hiyo kakaangu, nakuomba achana naye.
Mimi siogopi chochote kuhusu uchawi. Kufikisha salamu zangu, mwambieje namtafuta, na mimi nahisi ndio nitakuwa mkombozi wa nyinyi wote mnayemwogopa yeye. Aniue mimi nimfuate mdogo wangu, ama nimuue yeye nimpeleke chini ya ardhi? Mwambie hivyo Champo alikuja.
Kwa maelezo alionipa ni kwamba yeye anatokea koo ya Subiani, ni kwamba ni jini, lakini katupa onyo kwamba kila tunachokifanya vyote anavifahamu. Kwa hiyo tuache mara moja, la sivyo tutapata adhabu kali kutoka kwa majini.
Nisikilize nikwambie Bwana Kine, usichanganyikiwe na ile hali ya kupotea kwake, kwa sababu kuna movie kibao watu wanapotea. Wewe upotei, wewe mwenyewe mkono una uwezo wa kupotea, na nilitegemea kwa sababu ya ukomavu wako. Unajua kabisa kwamba kawaida ya ng'ombe ambaye kashazeeka amekomaa ndio yule ambaye anategemewa kuliwata nyama, sawa? Sasa leo hii usinionyeshe kwamba una roho ya udhaifu kiasi hicho, sawa sawa. Hata kama akija siku nyingine, we mwelekeze, mwambie aje nyumbani kwangu, sawa sawa.
Kwamba anaogopa? Hapana, lakini kwa yeye alivyonifuata aliniambia ananipa taarifa, na mimi ikabidi nije nikupe taarifa ili tujue tunapambana vipi na hii vita, kiongozi.
Hakuna vita hapa. Yaani kwangu mimi nasema hakuna vita, ni ubwabwa tu, si unajua ni ubwabwa. Na kama au wanakwambia kuna vita ni kubwa, siamini, kwa sababu kuna watu kibao wanaombea watu huko, sio? Alafu wewe mwenyewe pia una uwezo, una miungu yako ambayo ukiiomba hakuna kinachoharibika. Narudia tena, wakikufuata waambie waje nyumbani kwangu, naishi karibu na Mayoda, naishi karibu na Mayoda. Sawa sawa, niko nyumbani. Narudia tena, acha uoga. Wakikwambia wapi naishi, walete mpaka nyumbani kwangu. Naishi karibu na Mayoda. Naishi karibu na nani? Na Mayoda. Walete.
Da, alishakuwa ngumu, kiongozi ananipinga.
Itabidi tu nimcheke mwanangu Clinton hapa niingie kama vipi hata South Africa tu. Asante sana. Anasemaje?
Kwa sisi ambao tumezaliwa India huko, unaweza ukasema ni Avatar kwa sababu tuna upeo kabisa. Unajua masikio yetu ni makubwa na naweza kusikia na kuhisi chochote. Niliweza kuhisi nyumbani kwangu kuna ugeni umefika. Ni nani?
Anaitwa Champo.
Champo. Ni kwa nini hujamwambia nisubirie? Na inaonyesha kabisa ujio wake sio heri, sio heri kabisa. Kwa nini kumwambia nisubirie?
Nilishindwa kumwambia akusubirie kwa kuwa alikuwa na jazba sana.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, hakuna tabu. Mariamu, sasa unaondoka vipi? Na vipi kuhusiana na lile ombi langu ambalo nimekwambia? Unajua kabisa mtoto mzuri, unanichanganya mimi kuna wakati kidogo kidogo mambo kisikolobinyo, mimi nakawa kilali, sikufichi, mdoti kiuta. Sasa kitu nafanya.
Ngoja nipeleke sufuria.
Sufuria tena. Yaani unasikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida sio sufuria. Hiyo sufuria umekuja kumwaga maji. Lakini sufuria ukichukua, nenda nayo ndani, ukitoka nayo ina chakula, ina mboga, na we mwenyewe una pesa, hakuna shida. Hatutumii muda mwingi, muda mchache tu. Sawa? Usiogope, usiogope. Alafu nikwambie kitu kimoja, amini mimi ndo wako. Si unaona? Sawa, twende.
Ulidhani sitokuona. Siku zote milima haikutani, lakini binadamu anakutana. Huu ndio mwisho wako shetani wewe. Huu ndio mwisho wako.
Mimi taarifa zako sio kwamba sijazipata. Nimeshazipata mwanangu wa Bayuniki. Alishanigea taarifa zako. Na unapozungumza kwamba milima ikutani, haujatembea bwana mdogo. Nenda Mexico, nenda China, Australia, milima inakutana. Tusikalili. Na una uwezo wa kunifanya mimi chochote. Una uwezo.
Maumivu niliyokuwa nayo mimi juu ya ndugu yangu ni maumivu makubwa sana. Ninavyomthamini ndugu yangu, namthamini sehemu kubwa kuliko unavyofikiria. Leo hii mimi nakuua kwa mkono wangu mwenyewe, na hakikisha nakuua na nitakuzika mimi mwenyewe. Yaani namaanisha hivi, nakutenganisha kichwa chako na kiwiliwili.
Nilitegemea tayari ungeshafanya. Na kuonesha mimi kwamba nafanya. Kimbulu wewe.
Acha.
Wewe ni nani ambaye unaweza kanizuia nisifanye jambo langu? Na kuuliza hivi, wewe ni nani? Au una undugu na Mayoda?
Nilimpa onyo kaka na nilimwambia akwambie, lakini sijui kwa nini unakuwa mkaidi. Leo ndio siku yako, nitakuua hapa hapa.
Ehe. Afadhali mwanajeshi wangu amekuja. Kine, unashangaa nini? Shambulia.
Kiongozi, kusema ukweli, kwa nguvu nilizokuwa nazo mimi siwezi kutoboa. Sina nguvu ya kushindana naye.
Heri ya wewe uliyejua kuwa huna nguvu za kupambana na mimi. Wewe nitakuhurumia, lakini wewe Leo nitakuonesha.
Na bado nitaendelea kukuonesha ukaidi na kuoneshaji.
Sana, naomba unisamehe sana, sitorudia kuwatesa binadamu wenzangu, kuwanyanyasa, kuwasumbua. Nimejifunza hakika, sitoweza kurudia tena kufanya unyama huu. Naomba unisamehe.
Kwa kuwa umeamua mwenyewe kutubu dhambi zako na kukubali kuwa utaachana na kila kitu na kuahidi na kutoa kabisa hivi vitu vilivyokuwa mwilini mwako, na huo uchawi hautakuwa nao tena, utakuwa kama binadamu wa kawaida.
Karibu sana kijana, mimi ndiyo baba yako na huku ni ujinini. Utashangaa sana mwanangu, kwa nini upo huku, lakini usishangae. Mimi niliasi kutoka huku ujinini nikaja duniani. Huko duniani ndio nilipompata mama yako, tukaanzisha mahusiano, ndio ulipopatikana wewe. Ukiwa kijana mdogo kabisa nilikuchukua nikakuleta huku ujinini, lakini huku ujinini mimi nilikuwa na mke ambaye ni mama yake huyu hapo, dada yako. Alikuwa hakupendi kabisa hata kukuona, ndipo alipokuchukua akaenda kukutupa duniani, na kule duniani ndo kaokotwa na yule mama aliyokulea ukaishi naye. Kwa mapenzi ya Mungu, mke wangu akafariki. Baada ya kufariki ndo nilipoamua kurudi duniani kuja kukuchukua mwanangu. Kwa hiyo nakukaribisha sana mwanangu, hapa ni ujinini na huu ni ukoo wa Subiani.
Asante sana mzee wangu. Tena nashukuru kwanza kukujua baba yangu. Na kwa maelezo ulionielezea hapo inaonekana moja kwa moja kweli wewe ni baba yangu. Lakini pia alipokuja kunithibitishia huyu nikagundua kabisa kweli nyinyi familia yangu, na ndio maana nimekubali kuja huku, japokuwa nilikuwa mgumu kuja huku. Ila naomba niulize maswali kidogo. Huku watoto wenye chuchukonzi watakuwepo? Yaani nazungumzia watoto chuchukonzi au mahindi ya kuchoma, nataka kupatikana mahindi ya kuchoma huku, kwa sababu mimi kusudio langu nipate mahindi ya kuchoma. Lakini sio mahindi ya kuchoma tu, ambayo yapatikane mahindi na pilipili yake na ndimu. Lengine kuu ni mwanamke. Unajua mimi nina asili ya umalaya baba. Lakini asili hii kutokana na historia yako hapo nimegundua vitu vya kulisi hivi. Hivi vitu vya kulisi, kwa sababu kama wewe uliweza kuwa na mke huku ukamchiti ukaja duniani ukaja kumlaghai mama yangu binadamu ukampa ujauzito mara kazaliwa mie upande jini upande binadamu, alafu mie na demu Vingunguti nakupa siri dada, sema ikausha. Na demu Vingunguti, na demu Buguruni, kuna demu mwingine anakaa Kijitonyama, kuna demu mwingine anakaa Mbande Kisewe, kuna mwingine anakaa Kitunda. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mimi na wanawake wengi. Ila sana naomba huku na mimi nipate wanawake ili ulisi wangu uwe imara. Au mnasemaje kifamilia?
Usijali kakaangu, mizali umefika hapa, kila kitu kinapatikana. Karibu sana.
Asante sana. Asante baba. Kwa hiyo mimi kuanzia leo jini eh. Jamani eh! Mie jini.
Ukitaka kompyuta au kifaa chake, Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah. Laptop mpya zipo kwa bei che, desktop.
Karibu sana. Nishakaribia. Hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta? Ndo hapa hapa umefika. Tunauza vifaa vya kompyuta pamoja na kompyuta yenyewe. Maana yake kuna vioo, kuna kibadi zile, kuna mouse, kuna mashine yenyewe. Unataka nikusaidie mashine aina gani?
Mimi nataka kompyuta.
Kuna Wi-Fi tower na kuna Wi-Fi ya kulala. Unataka ipi baba?
Nataka Wi-Fi tower.
Tutakapokuletea hii tunakupa na ofa ya kioo pamoja na zile kipande zake amount, na pia unapata na waya wa power. Umeelewa? Tulia.
Ukitaka original, acha kutafuta sana. Njoo mcha Mungu, tulize.
Tunakupa na ofa hii hapa. Hii ofa. Na hii pia. Umeelewa vizuri eh? Na hiki kikobe. Kwanza nakuelezea vyote, unaona mwenzangu, unaona kama kipofu.
Ondoa wasiwasi kijana. Ondoa shaka.
Nilijua kipofu, kumbe sio kipofu.
Naona vizuri tu hapa mjini. Lazima uwe makini. Nilikuwa nataka nikupime akili yako. Je, hapa kwa mcha Mungu kweli? Na nimeamini hapa kwa mcha Mungu kweli.
Nenda kaambia watu wa mtaani huko. Mcha Mungu anataka kila mtu awe na kompyuta. Tena anatoa kwa bei nafuu kabisa. Hata ukiwa na hali ya chini, maisha yako yakiwa magumu, unaweza kupata kompyuta kwa shilingi 150,000 ama 200,000. Ushaelewa vizuri? Yeye anachotaka kila mmoja afurahie maisha.
Hivi mnapata bure ama mna kiwanda?
Hapana, sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu, tunaagiza kutokea huko nchi za nje na zinakuja hapa. Kutoka sisi watu wa Mungu na sisi tunauza bei rahisi. Sasa kwa nini tuuze bei kubwa? Tunawapa tu bei rahisi kabisa. Umeelewa sio?
Sasa basi, kuanzia leo mimi ni balozi wa mcha Mungu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, lebdali kwa lebdali, paka wataelewa. Na si mtaelewa, nampiga viboko. Funga hii.
Hii usiwapige haya.
Funga, funga, funga.
Ah, sawa chongo.
Funga.
Wewe nikufungie.
Funga baba.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah, yeah.